Kutokana na kile tulichojifunza, yawezekana ukakosa kunguru wa kukulisha kwa sababu moyo wako umelaluka. Uchoyo, wivu vikakome katika jina la Yesu. Tunahitaji kumwona Yesu katika makambi haya. Wachungaji wangu wawili, njoni hapa, leteni maiki nyingine. Hatuwezi kutumia maiki moja. Leteni maiki mbili, tutashuka magotini. Si salama ndugu zangu, ninawaona kwa macho ya kiroho, si salama. Sisi ni wezi na mwizi haingii mbinguni. Ili tuwe salama, tuwekeze kwa Baba. Muda uliobaki si mrefu, tunakwenda mbinguni. Hatuwezi kwenda tukiwa wezi. Tunahitaji tubadilike jioni ya leo, tuanze matengenezo, na wanapotuweka mikononi mwa Mungu, watumishi wa Bwana, nongoneza na Mungu, tunaenda kufanya kitu kuanzia kesho. Tunaenda kufanya kitu ili tuandae makao, tukalishwe na kunguru. Haleluya. Tupige magoti na wachungaji wangu karibu kwao.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako, asante kwa maelekezo yako. Unatufahamu na thamani ya wokovu tulio nao. Zaka na sadaka kimebaki ni kipimo cha utii na uaminifu wetu kwako, na tunapimwa kila leo kwenye mizani, tunaonekana tumepungua. Twaomba neema yako ya kushinda, tushinde uchoyo na wizi, maana wezi hawataurithi ufalme wako.
Amen. Amen.
Asante kwa maneno haya kwa mtumwa wako, lakini kwa ajili ya baba huyu na mama huyu waliopiga magoti, waongezee imani ili waweze kutoa sawasawa na mapenzi yako. Kabla ya kuchelewa mno, ujapo mara ya pili, tufae kuitwa wana na binti katika uzima wa milele.
Amen.
Neno moja tu ninaomba ututendee, tusaidie, maana hatuwezi.
Amen. Ndio.
Kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, nafasi unazozitoa kwetu ni adimu kwa wengine, hawawezi kusikia hizo. Watu wengi wako magereza, wengine kuna vita Irani na Iraki, hata marafiki zetu majirani Kongo, Sudani, kila sehemu ni maandamano, ni vurugu. Sisi Watanzania ambao tunapata nafasi hii, hasa kambi hili, tunaomba ushughulike Baba mbinguni.
Amen.
Kila aliyekuja katika kambi hili asitoke kama alivyokuja, aende na mafanikio makubwa sana. Maana tumekuja mikononi mwako, tumekuja miguuni mwako. Ni wiki ya utakaso kwa kila mmoja wetu na watoto wote waliokuja na majirani zetu. Tenda wema, tenda kitu katika maisha yetu wote. Tunakushukuru sana.
Amen.
Hakuna jina jingine chini ya jua wala mbinguni, ni wewe peke yako.
Ndiyo.
Kwa sababu ni wewe. Kwa sisi watumishi tuguse kwa karako la upendo la moto. Kwa washiriki wote waguse kwa karako la upendo wa moto, ili iweze kudumu katika umoja ambao unaotupenda kutufanyia sasa. Mafanikio yako kutupatia na uhuru huu na uhai, kazi yako isitindike kwa sababu ya maisha tulionayo, tukisema kwamba hatuwezi, tuwezi katika jina lako. Asante kwa sababu uko tayari. Endelea kutengeneza mioyo yetu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tunaomba. Amina.
Amen. Amen.
Naomba Ibumba kwaya, Ibumba kwaya mpo? Basi pite mbele kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya wimbo. Lakini pia.
Tangu zamani hata kabla ya anguko, na madhaifu yangu kanichagua, niwe sehemu Na kwa fedha zangu na kwa nguvu zangu nitahubiri ulimwenguni na Yesu Yesu ajapo kutupeleka mbinguni, niwe pamoja na familia yangu. Alinipenda nami niwapende wengine, akanihurumia nihurumie wengine, akanifundisha niwafundishe wengine, ili kupitia mimi wengi waokolewe. Alinipenda nami niwapende wengine, akanihurumia nihurumie wengine, akanifundisha niwafundishe wengine, ili kupitia mimi wengi waokolewe. Nitakwenda na familia yangu nizitangaze habari za Yesu. Na kwa fedha zangu na kwa nguvu zangu nitahubiri ulimwenguni na Yesu Yesu ajapo kutupeleka mbinguni, niwe pamoja na familia yangu. Nitakwenda na familia yangu nizitangaze habari za Yesu. Na kwa fedha zangu na kwa nguvu zangu nitahubiri ulimwenguni kote. Yesu ajapo kutupeleka mbinguni, niwe pamoja na familia yangu.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mbarikiwe sana. Niwakaribishe jioni ya leo tunapoenda kuendelea na ibada hii. Tutawakaribisha wote wimbo wetu mkutano ule, wimbo namba 69, na kabla ya kuimba wimbo huo basi tutasikia maandiko matakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa kusikiliza maandiko matakatifu. Linatoka katika kitabu cha Zaburi 62 na ule mstari wa 8. Enyi watu, mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu alibariki neno lake kupitia jina la Yesu. Amen.
Ninapotoa utambulisho basi niwalike waimbishaji wote na wanakwaya kwa ajili ya sauti za wimbo wetu wa mkutano. Wanaoenda kuhudumu mbele hapa tunaye Matayo Njololo ambaye ametuletea fungu la maandiko matakatifu. Lakini pia mwenyekiti katika ibada hii ya jioni ninaitwa Petro Msalika, na mhudumu wetu mchungaji atakayetuletea somo jioni ya leo anaitwa Mchungaji Gideon Yusufu. Mnasemaje kwa watumishi hawa wa Bwana? Basi nipende kualika wote tusimame na ule wimbo namba 69 waimbishaji wetu wanapotuongoza.
Ini sina sauti.
Mwambani salama, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye mwambani salama.
Basi kwa heshima. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unayeketi mahali pa asili juu, wana na binti zako tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi mwanzo wa makambi mpaka jioni ya leo, jina lako likapate kutukuzwa. Tunaposhuka chini tukiomba msaada wa Roho wako Mtakatifu, tunapoenda katika ibada hii, tunaomba Yesu ukaweze kukutana nasi kupitia neno lako takatifu. Tuguse kila mmoja wetu mioyo zetu, utugeuze mioyo zetu. Moyo wa jiwe, naomba Yesu ukaugeuze ukawe moyo wa nyama wa kusikia maneno yako. Na mtumishi wako atakaposimama kwa ajili ya kuliwakilisha neno lako, mtumie kama chombo, lakini mnenaji mkuu kawe ni wewe Mungu wetu, na jina lako likapate kutukuzwa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuguse kila mmoja wetu, akituongoza kila hatua mwanzo hadi mwisho. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu, amina.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Tupungiane mikono ya baraka namna hii. Haleluya!
Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina.
Namshukuru Mungu tena jioni ya leo kutupatia nafasi ya kuja mbele zake. Lakini pia kuna msemo fulani hivi wa Kiswahili kwamba mama aliyezaa mapacha, mtoto anayelia sana ndiye anayenyonya sana. Kwa hiyo tumelialia hivi na nimeona mabadiliko yanaanza kuja. Kwa kweli wazee wa kanisa na kamati yenu kwa kuongeza hiyo spika, tumetiwa nguvu. Jamani, wapeni amina viongozi. Peni amina mchungaji wetu wa mtaa.
Amina.
Kijana kabisa ambaye yuko safi kabisa. Safi. Jamani, mpeni amina tena.
Amina.
Hebu mshike jirani yako mkono kama unao, lakini kiwa una hakika una mkono, sababu wapo watu hawana mikono. Usimwachie, sikiliza maelekezo. Mwambie mwenzangu, una mawazo gani? Amesemaje? Somo letu la jioni ya leo linasema una mawazo gani? Ndilo somo letu. Una mawazo gani? Una mawazo gani? Katika maisha haya tunayoishi, wanadamu hata watoto wadogo wana mawazo. Na mawazo yamegawanyika katika makundi mawili. Yako mawazo mazuri na mawazo mabaya. Yako mawazo mazuri na mawazo mabaya. Hebu tutafakari kidogo kuhusiana na mawazo mazuri. Kuna wakati mtu anawaza halafu unaona anarukaruka, anashangilia, anajipiga kifua, anacheka kwa sababu kuna kitu fulani kinamfurahisha. Mawazo mazuri yanaleta furaha, tabasamu, na hali yake ukimtazama huyo mtu inatia moyo. Watu wenye mawazo mazuri. Mawazo mazuri yanamuongoza mtu wakati fulani mpaka unaona wanacheka watu kwa sababu kuna kitu kizuri kimesemwa na kimefurahisha mawazo yake. Mawazo mazuri yanaleta kuchangamka, yanaleta kushangilia na wakati fulani kurukaruka. Mawazo mazuri. Je, umewahi kuwaza vizuri? Akili yako inajua. Na je, umewahi kuwaza vibaya? Akili yako inajua. Jioni ya leo somo linasema una mawazo gani? Una mawazo gani? We mama, una mawazo gani? Wewe kijana, una mawazo gani? Nasema na wewe usiangalie wanaoenda, ni wewe nakuuliza, na sihitaji kunijibu, nahitaji tu tafakari. Wewe unaenda jikoni, una mawazo gani? Na mawazo gani? Wewe ambaye tunajifunza na unacheza tu, una mawazo gani? Una mawazo gani? Una mawazo gani? Habari kuhusu mawazo mabaya. Kuna wakati mtu anakaa mahali anawaza, unashangaa amekaa kwenye kiti anaanza kudondoza machozi, yanadondoka tu, hakuna aliyempiga. Unajiuliza, huyu mtu analilia nini? Yuko peke yake. Kumbe ndani ya ubongo mle kuna kawaya fulani kamekatika mahali.
Kuna mahali connection haikukaa vizuri, na hivyo kutokana na msongo alionao na changamoto anayopitia, analia peke yake, analia akiwa mwenyewe. Ndiyo mawazo yanapotinga ubongo na hatimaye unakosa solution, suluhisho, mtu huamua ama kulia, kulia angalau kuondoa mawazo aliyonayo. Ndiyo tumeshuhudia watu wengi wakiwa wamewaza mpaka wanalia, lakini wako wengine wanaishia kuhuzunika, anaweka na mkono, basi tulitakalokuwa naliwe. Mawazo mabaya yamemtinga na sasa amekosa tumaini. Lakini tukienda mbele kidogo, wako watu walipowaza waliamua kujinyonga. Na huwa anajiuliza, wengi wa watu wanaojinyonga wanapenda sana miti ya maembe. Tuje tuwaulize, lakini tutawaulizaje na ameshajinyonga? Tuje tufanye research, kwa nini wanaojinyonga wengi wanapenda miti ya maembe? Sijui kivuli, sijui giza la mti. Utakuta wengi wamening'inia chini ya mti. Huyu alikuwa na mawazo, alipokwenda kufikiri akafikiri, na mwisho wakati akapoteza matumaini, akaona aheri kufa. Hivi juzi tumeshuhudia mwanafunzi mmoja chuo kikuu cha Dar es Salaam, msomi huyu anachukua digrii yake akajinyonga ndani ya chumba cha kulala. Kesho wakashangaa hakuna anayefungua mlango, akapoteza maisha. Mawazo, mawazo, mawazo mabovu ya ovyo kabisa. Wewe msikilizaji na mtazamaji, katika makambi haya ya pekee ya mwaka 2025, tunapokuja mbele za Bwana, kambi la Ushokora, swali ni hili: una mawazo gani? Una mawazo gani? Una mawazo gani? Una mawazo gani? Wengine walipowaza waliamua kukimbia kwao. Mnashangaa mtu ameamka ametoroka, ametoka kwao. Mwaka fulani nilikuwa nikiishi kwa shangazi yangu. Shangazi yangu alikuwa na watoto wa kike kama wanne na wa kiume watatu. Siku moja tuko hapo tu tumekaa hivi, nikamwona shangazi anamtuma binti yake, nenda ukasage. Kampa mahindi na pesa na baisikeli. Kulikuwa ni mbali kiasi. Tulikaa mwenzangu, tulikaa mpaka saa 2 usiku, aliyeenda kusaga hajarudi. Tukakaa, na unajua hakuna jambo baya kama kukaa mahali ukifikiri liko tumaini na baadaye tumaini linapotea. Saa 4 ikafika usiku, aliyeenda kusaga hajarudi. Ndio, hajarudi. Mwishowe saa 6 nikamwona baba mume wa shangazi anatamka, jamani, tumevumilia vya kutosha, kwa kulingana na hali halisi tukalale. Huyu aliyepotea ni mtu mzima, tumempa na baisikeli, anajitambua, binti wa zaidi ya miaka 20. Huyu hawezi kupotea tu, na hatuna haja kuhangaika sana. Tutoe taarifa kwa majirani wachache, lakini tusubiri kucha asubuhi. Kesho yake kulikucha saa 1, saa 6 jioni, saa 12 haonekani. Mwisho wake wiki moja baadaye ilithibitika alipata huko kajamaa kakamtorosha kakamuoa. Yaani sikiliza watu, dunia hii mawazo yalivyo ajabu. Yaani unatorosha binti na unga na basikeli na hela ya kusagia. Huyu mtu si ni hovyo kabisa. Haleluya!
Amina.
Mwambie mwenzangu, mawazo mabaya. Yaani unalaza kaya nzima inalala njaa, eti unatafuta mwanamke. Si ungegojea engo nyingine? Unatulaza njaa kabisa, mwanaume mzima, mtu mzima ovyo ovyo. Mawazo, mawazo. Biblia inatuuliza kitabu cha Nahumu 1 fungu la 9, msomaji. Nahumu sura ya kwanza na fungu la 9 peke yake.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
mnawaza nini juu ya Bwana?
mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa,
Yeye atakomesha kabisa,
mateso hayatainuka mara ya pili.
mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili.